Lakini kikubwa sana kwenye utalii, tunataka tufungue utalii mwingi. Ukizungumza hapa, utazungumzia wapi? Wapi? Si huku, huko Serengeti, huko Kilimanjaro, kaskazini. Tunataka tufungue kaskazini nyingine zisizopungua 5. Tayari imeshaanza kufunguka Mikumi, lakini nataka tufungue kwa Ruaha National Park tulionao katika Tanzania kuliko hata zile za Serengeti. Lakini kwa sababu hatujaifungua, ukienda kule Bugiri, kwa we want to open kaskazini zingine 5 katika utalii. Hii ni eneo ambalo linaweza kutupa fedha nyingi tu, lakini utalii wa beach hatujautumia vizuri. Mwambao, sisi tuna beach nzuri mno, lakini bado hatujatumia vizuri. Tunadhani ni eneo ambalo tukishirikiana na sekta binafsi ya ndani na nje ya nchi tunaweza kukuza utalii. Hili ni eneo ambalo tumeliamaki kwamba lazima lifanyiwe kazi, na nafasi kubwa sana kukuza mapato ya taifa hili na kukuza uchumi wetu na kufungua ajira kwa vijana. La nne ni ujenzi wa majengo. Ujenzi wa majengo, iwe ni nyumba, iwe ni ofisi, iwe ni kumbi za mikutano, ni fursa kubwa sana. Na kwenye ilani yetu tumeeleza kwamba tunaenda kuanza na miji yetu hapa kuanza kuihuisha na kuipanga upya. Mimi ni mbunge wa jimbo la Ubungo. Ukienda pale Manzese, Manzese ni eneo zuri, lakini makazi yake ni changamoto. Kwa hiyo pale tunahuisha ili sekta binafsi inakuja, tunaunganisha na wenye nyumba, nyumba zibomolewe, zijengwe magorofa. Mtu akijenga gorofa zake 5, 6, 10, halafu wewe uliokuwa na nyumba yako akakuachia floor moja ya makazi na kabiashara kako hapo, kuna ubaya? This is what the other places they are doing. Kwa tunaunganisha watu wetu na wawekezaji. Mwenye hela zake anakuja anajenga gorofa zuri, halafu wewe mwenye nyumba yako ulikuwa na kachumba kako kamoja viwili, unapata ka floor, unapata sehemu ya kuishi wewe na watoto wako, lakini pia unapata kaeneo ka biashara kuingizia kipato, na yeye anafanya biashara katika maeneo mengine. Tunadhani tukifanya hivi, na kwa Dar es Salaam tumeamua kuanzia Vingunguti, Buguruni na Manzese, hayo maeneo matatu nataka tuanze nayo. Tutayatangaza rasmi, wawekezaji waombe, watapewa mazingira mazuri. Tuna TISEZA pamoja na wizara yetu ya ardhi, ili mambo haya, ili miji yetu tuihuishe, lakini pia kuifanya miji hii na makazi hayo yawe ni makazi, lakini pia kukuza kipato cha wakazi wetu. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo tunadhani tukiliweka vizuri litakwenda vizuri sana.